Fungua kitabu kile cha Ezekiel sura ya 22. Kitabu cha Ezekiel sura ya 22. Jumbe utajengwa hapo kwenye Ezekiel sura ya 22, na tutaanzia mstari wa 21. Japo mahubiri yatakaa kwenye sura yote hii, lakini tuanzie ule mstari wa 21 mpaka ule wa 31. Ezekiel sura ya 22, tutaanzia mstari wa 21, tutakwenda mpaka 31. Biblia inasema ule mstari wa 21, naam, nitawakusanya na kuwafukutia moto wa ghadhabu yangu, nanyi mtayeyushwa kati yake, kama fedha iyeyushwavyo kati ya tanuru, ndivyo mtakavyoyeyushwa kati yake. Nanyi mtajua kuwa mimi Bwana nimemwaga ghadhabu yangu juu yenu. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uambie nchi, wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamepakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, wamewaonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palikobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Haya ndiyo maandiko ambayo tutayatumia kwenye ujumbe wenye kichwa kinachosema nani atasimama mahali palikobomoka? Nani atasimama mahali palipobomoka? Ni nani atasimama mahali palipobomoka?
Bomoka? Huo ndio ujumbe ambao Bwana ameweka ndani yangu tuzungumze katika Jumapili yetu hii ya leo ambayo Mungu ametupa kuwa nyumbani mwa Bwana. Na kanisa letu lipo katika mkakati mkubwa wa uamsho. Maana yake ni kwamba tunapozungumzia kwa habari ya uamsho, kuna vitu haviko sawa, vinatakiwa viwekwe sawa. Jamani, amina. Kuna vitu havipo sawa, vinatakiwa viwekwe sawa. Na ili viwekwe sawa, lazima apatikane mtu wa kusimama katikati ya vile visivyo sawa, asababishe viwe sawa. Jamani, amina. Maana yake tatizo likiendelea kuwepo sehemu, maana yake amekosekana mtu wa kuwa suluhisho la lile tatizo linaloendelea sehemu. Na ukiona vitu vimefanyika, maana yake kuna mtu amepatikana akawa sababu ya vitu kufanyika vinavyofanyika. Jamani, amina. Kwa hiyo vitu visipoenda, maana yake kuna mtu amekosekana kwenye hiyo nafasi ya kusababisha visivyo sawa viwe sawa. Na ukiona vitu vinaenda, kuna pia aliyesimama na akasababisha vitu viwe sawa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza ni nani atasimama, maana yake ni kuelewa ya kwamba kuna maeneo nawajibika kusababisha vitu vitokee au vitu viharibike. Kwa hiyo tunapozungumza nani atasimama mahali palikobomoka, maana yake tunazungumzia ya kwamba mimi ni mmojawapo ninayeweza kusababisha matokeo mazuri ama matokeo mabaya kwenye maisha yangu, kwenye taifa langu, kwenye kanisa na kwenye nafasi nilionayo, ili kusababisha vitu vitokee. Mwandishi wa kitabu hiki ni Ezekiel, na inakadiriwa ni mwaka ule 590 hadi 570 ndio inakadiriwa kwamba kitabu hiki kiliandikwa, na alikuwa kule Babeli. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Na kitabu hiki kinabeba somo kubwa, hukumu na utukufu wa Mungu. Somo kubwa ni hukumu na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa unaposoma kitabu hiki cha Ezekieli utaona mambo ya hukumu, lakini pia utaona mambo ya utukufu wa nani? Wa Mungu yakizungumziwa kwenye kitabu hiki. Hukumu mahali walipokosea Mungu aliwahukumu, lakini utukufu wa Mungu pale watu waliposimama kwenye nafasi zao, Mungu alidhihirisha utukufu wake. Sasa tuangalie, kabla ya kuendelea sana, maana ya mahali palipobomoka. Kwa jaribu kuangalia mahali palipobomoka katika mafafanuzi mbalimbali. Kama mwandishi alipokuwa anazungumza mahali palikobomoka, nikapata maana nyingi karibia 7, lakini chache nitazisema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Moja inasema mahali palipobomoka ni mahali palipo wazi. Yaani ni mahali ambapo palikuwa na ukamilifu wake, sasa kuna uwazi, kuna upenyo usio rasmi. Yaani sio upenyo kama milango, Yaani maana yake hapakuwekwa eneo la wazi, ila kumeonekana kuna uwazi.
Panaitwa mahali palikofanyaje? Palikobomoka. Tafsiri nyingine inasema ni mahali palipoharibika au vitu vilivyoharibika, panaitwa palikobomoka. Mahali palikoharibika au vitu vilivyoharibika vinafananishwa na mahali palikobomoka. Namba tatu ni mahali pasipo kwenye asili yake ya mwanzo. Mahali palipobomoka ni mahali pasipo kwenye asili yake ya mwanzo. Yaani ni kitu ambacho hakipo kwenye asili yake kilivyotengenezwa. Kwa hiyo kikiwa tofauti, maana yake kimetoka kwenye ile asili yake, kinafananishwa na kubomoka. Nimalizie kwa hii kwamba ni mahali panapohitaji matengenezo. Ni mahali panapohitaji matengenezo. Kwamba mahali palikoharibika ni mahali panapohitaji matengenezo. Kwa hiyo alipokuwa anazungumzia kwamba ni nani atasimama mahali palikobomoka, maana yake mwandishi alikuwa analenga ni nani atasimama kwenye taifa hili la Yuda kuwa sababu ya matengenezo ya watu hawa kumrudia Mungu aliye hai. Wamekwenda nje na Mungu, wametenda uovu, wamefanya uharibifu, lakini nani sasa asimame awe sababu ya kuwarudisha kwenye nafasi ya kwanza ya mahusiano yao na nani? Na Mungu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Nani atasimama? Na kusimama mahali palikobomoka maana yake ni nini? Kusimama mahali palikobomoka ni kitendo cha kuchukua nafasi au maamuzi. Ni kitendo cha kuchukua nafasi au maamuzi kusaidia, kurekebisha, kurejesha kitu kwenye asili yake. Ni hali ya mtu anachukua nafasi, anachukua maamuzi, sawa, kushughulika, kurekebisha, kutengeneza, kusababisha kile kitu kirudi kwenye hali yake ya kwanza. Huyo ndiye ambaye tunasema amesimama kwenye nafasi. Maana yake ni kwamba ameona tatizo na hajaishia kuona tatizo, ameshughulikia tatizo kwa njia nzuri, kwa njia ya usalama, kwa njia sahihi, na matokeo yamekuwa mazuri, watu kurudi tena kwenye hali yao ya kutenda kama mwanzo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Ujumbe huu kwa kanisa ni muhimu sana kwetu, kwamba sisi ni lazima tusimame kwa sababu dunia imeharibika, mambo mengi yameingia yasiyofaa. Wako watu wanalia na kuhangaika kwenye mambo mbalimbali na shida mbalimbali, lakini sisi ndio watu sahihi wa kusimama na kuwa sababu ya kuziba ufa uliotokeza. Jambo la kutisha kwa hao wenzetu, Mungu alikosa mtu wa kusimama. Jamani, Mungu atusaidie sana. Sijui kwetu leo tunaye mtu au hatuna mtu. Nifuatilie vizuri katika ujumbe huu ili upate vile ambavyo Mungu alikusudia tuvielewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuwa akishughulika na mahali palikobomoka au palikoharibika, akitumia watu ambao amewapata, watu ambao wamepatikana. Hapa tulikosoma hajapatikana, lakini maeneo mbalimbali utaona kwamba palipohitaji Mungu ashughulike na jambo, alipata mtu ambaye alisimama na jambo likatokea. Ukiangalia Esther ni mfano mmojawapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Esther Ni mfano mmojawapo aliyetumiwa na Mungu kusimama mahali palikoharibika au mahali penye changamoto, mahali penye shida, akasimama na suluhisho likawa suluhisho bora. Esta sura ya 4 mstari wa 15 hadi ule wa 17. Andika tu Esta 4:15 hadi 17 na Esta 5 mstari wa kwanza. Esta 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Ukisoma utaona kwamba yeye aliingia kwenye hatua ya maombi na akaagiza watu kufunga na akasimama kujihatarisha kinyume cha mfalme na kupitia kinyume cha utaratibu wa nyakati zile. Kupitia yeye sasa suluhisho kwenye taifa kwa Wayahudi likatokea, na mpango uliokuwa umepangwa ukafanyaje jamani? Ukaharibika. Manake Mungu alimpata nani? Esta. Hebu sema Mungu alimpata Esta akawa suluhisho. Mfano wa pili ni Daniel. Daniel. Unaposoma Daniel sura ya 9 mstari wa 10 hadi ule wa 18. Daniel sura ya 9 mstari wa 10 hadi ule wa 18. Tunaona Daniel pia anasimama kuomba toba kwa ajili ya taifa. Anafika kuona kwa habari ya dhambi zilizofanyika na uharibifu uliotendeka na hali ya taifa iliyokuwepo. Mungu pia alimpata Daniel, mtu aliyesimama na akaomba, na Mungu akafanya kwa ajili ya taifa. Mungu alimpata nani? Daniel. Hebu sema Mungu alimpata Daniel. Tatu, tunampata Nehemia. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa ngapi? Wa 10. Mungu alimpata pia Nehemia. Nehemia naye akasimama na matokeo yakafanyaje? Yakatokea. Nehemia akasimama. Na mifano michache nimalizie wa mwisho, Musa. Musa, mfano wa 4, Musa kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kutoka 32 mstari wa kwanza hadi wa 14. Tunamwona pia Musa anasimama, amepatikana kwa niaba ya wengine, na kupitia huyo aliyesimama Mungu pia akatenda jambo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imekuwa ni tabia ya Mungu kwenye maisha yote kwamba kila wakati unapotokea uharibifu, linapotokea tatizo, inapotokea changamoto, Mungu anataka ampate mtu ambaye mtu huyo atamtumia kuwa sababu ya matokeo makubwa anayoyatamani yatokee kwa watu wake. Sasa muulize mwenzako, mgeukie mwenzako muulize, je, Mungu atakupata wewe? Muulize, Mungu atakupata wewe? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nimesema ukiona mambo yanaharibika, maana yake kuna mtu hajapatikana. Jamani, si ndio? Jamani, tuko pamoja? Yaani ukiona na nitoe tafsiri hii, kupatikana kwa mtu sio kule kwamba yupo. Mnanielewa vizuri hapa? Anaweza akawepo, lakini mtu anasema sina mtu hapa. Hujawahi kusikia hayo maneno? Yaani mtu anasema kwa kweli hapa sina nani? Sina mtu. Ila mtu yupo. Ila mtu anasema sina nini? Sina mtu. Hiyo kauli mimi nilisikia kwa baba yangu, naikumbuka mpaka leo. Yule mzee alikuwa hataki vijana wake wa kiume tukae jikoni, alikuwa hataki. Alikuwa hataki tuoshe vyombo, alikuwa hataki. Alikuwa hataki tupike kabisa. Anasema hizo ni kazi za wanawake. Sasa siku moja akamkuta kaka yangu jikoni, mkubwa wangu ambaye ndo yeye, nikafuata mimi. Akamkuta jikoni amekaa anaota moto.
na anachoma mahindi, kwamba ale mahindi pale jikoni. Alijua baba ameenda yuko shambani huko mpaka arudi, sio sasa hivi, ngoja nijichomee mahindi nile. Mzee alikuja akashika mgongo hivi akasema, aisee, nilijua nina kijana wa kiume, kumbe sina kijana wa kiume. Alafu akageuka akaondoka. Sasa nikawaza, huyu ni kijana wa kiume, alafu anasema nilijua nina kijana wa kiume, kumbe sina kijana wa kiume. Akaondoka zake. Maana yake ni nini? Alivyokuwa anamtazamia sivyo anavyomuona. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kwa lugha nyingine, mtu anaweza akawepo, yuko pale, lakini matokeo ya kuwepo kwake hayaonekani. Kwa hiyo mtu hayupo. Wanaonielewa punga mkono hivi. Jamani, mnanielewa? Nizungumzie tu hapa kwa sababu si ni kanisani. Yaani shemasi upo uliyechaguliwa kabisa na halmashauri kuu, shemasi wa kanisa, alafu vitu vinaharibika na shemasi yupo. Hivi tutasema tuna shemasi au hatuna? Hatuseme pamoja hapo, tuna shemasi hatuna? Mbona mnasemea chini chini? Semeni basi, nimewapa ruhusa. Yaani shemasi yupo, sawa, na amechaguliwa na halmashauri kuu, ni shemasi, ila vitu vinaharibika na shemasi yupo. Mgeni anaingia hapokewi, anajitafutia mwenyewe pa kukaa, ila shemasi tunaye. Mpangilio wa kukaa haupo, ila shemasi tunaye. Jamani, tuko pamoja wapendwa? Nazungumza kukaa mahali palikofanyaje, kutafsiri ili hapo. Maana yake anaposema Mungu kwamba hakupata mtu, sio kwamba watu hawakuwepo. Tutaona watu ambao walikuwepo. Walikuwepo, lakini utendaji wao haupo. Kwa hiyo ni kama ni kivuli kipo, mtu halisi hayupo. Mzee wa kanisa upo, alafu vitu vinaharibika, alafu na wala huoni na upo. Ila upo mzee wa nini? Wa kanisa. Kwa lugha nyingine, mtu sio kanisa linalosema kama vitu vinaharibika. Mimi nafundisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Anaweza akawepo mzee wa kanisa kama kuwepo, lakini kimsingi hayupo, kwa sababu utendaji wake haufanyi nini? Hauonekani. Maana yake kuwepo kwa mtu ni utendaji wake ufanyeje? Uonekane. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa mfano, Mungu awabariki sana praise team. Jamani, Bwana asifiwe sana. Naona kama kuna kiongozi yupo anayefanya kazi. Hebu wapigie makofi. Piga basi makofi, usione wivu basi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unaona kabisa jinsi ambavyo wanavyojiorganize wao wenyewe na wanavyofanya vitu vyao? Kila ibada unakuta kuna utofauti unauona kidogo tofauti na mwanzoni. Jamani, amina. Najua tunasema hivi, usimseme tu mtu anapofanya vizuri pia msifie. Jamani, amina. Kwani ni dhambi? Sio dhambi, lakini unaona kabisa kuna nini? Kuna kitu kinaendelea. Kwa nini? Kuna mtu amepatikana, kuna mtu anasababisha kitu fulani kiende. Huyo mtu maana yake amejitoa, ameamua kusimama, ameamua kufanya. Kwa hiyo kwenye kanisa, ili tuone marekebisho na matengenezo mengi, lazima mtu ampate mtu. Jamani, amina. Hebu sema, Mungu anipate mimi kuwa sababu ya matengenezo. Jamani, tunaenda sawa? Kwa hiyo kuwepo kwa mtu Unatafsiriwa na utendaji wake, hakutafsiriwi na kuonekana kwake. Anaweza kaonekana lakini hafanyi. Nisamehe wachungaji kama ni ujumbe mgumu. Mimi ndo nimepewa ujumbe huu, ndio Mungu amenipa. Jamani, amina. Mwambie mwenzako nenda na mhubiri aliyepo. Kuna magonjwa mengine yanahitaji nyundo ya misumari, mengine yanahitaji nyundo ya kilo 20, mengine yanahitaji baruti. Yaani bila baruti halilipuki. Kwa hiyo twende pamoja jamani, amina. Sasa kuwepo kwa mtu sio matokeo ya utendaji. Na nielewa vizuri hapo. Anaweza akawepo na asifanye, ila anaweza hata kama ametoka na vitu vikafanyika, maanake bado huyo yupo. Jamani, sio ukweli? Yaani ametoka, yuko eneo fulani ameenda, lakini vitu vinaenda vile vile. Maana yake huyo mtu yupo. Kwa nini? Utendaji upo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nilimshukuru Mungu mwaka huu, nikamwambia Mungu nakushukuru, na mwaka jana, ni kwamba nilipotoka kwenda chuoni kwenda kusoma na nikarudi, kitengo ninachosimamia cha huduma ya mtoto wanakuja kusoma, nikakuta wapo wengi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kile kitendo kilinipa furaha sana kwenye moyo wangu sana, kwamba mimi naambiwa ndio msimamizi wa nani? Wa hicho kitengo, alafu sipo, alafu kutokuwepo kwangu hakujasababisha wapungue. Jamani, amina. Watu wamekuwepo, wanaendelea. Hivi utaniambia sipo? Bwana akiulizwa anayesimamia kitengo cha huduma ya watoto ataambiwa nani? Nelson. Ila mwaka mzima nilikuwepo. Maana yake Mungu anajua ya kwamba hata kama mtu hayupo sio sababu ya kitu kufanyaje? Kufa. Kitu kikipotea kwa sababu haupo, maana yake ni kwamba wewe kweli haupo. Ila kikiendelea hata kama haupo, upo, kwa sababu kinaendelea. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa sikiliza mambo haya machache. Katika maandiko haya tunapata makundi manne ambayo yalikuwepo. Makundi mangapi? Manne ambayo yalikuwepo. Alafu Mungu akasema sijapata mtu. Makundi mangapi? Manne. Tuyaangalie ambayo yalikuwepo kwenye ile andiko. Alafu Mungu anasema sijapata nini? Mtu, ili tupate sifa za mtu ambaye Mungu anamtaka. Ili tuzipate sifa hizo, tuangalie wenzetu ambao walikuwepo. Alafu Mungu anasema sijapata mtu. Kundi la kwanza, naona kata kangu kenye kamezima leo. Kundi la kwanza ni kundi la manabii. Kundi la manabii lilikuwa ni kundi la kwanza, mstari wa 25. Kundi la manabii. Tunajua kwamba kazi ya nabii ni msemaji kwa niaba ya Mungu, ni mdomo wa Mungu kuzungumza, kusema. Nimesema mstari wa 25 pale ndio tunapata hiyo hapo, kundi la kwanza, msemaji kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo watu wenye title inayoitwa nabii walikuwepo, alafu Mungu kwa manabii hao hakupata mtu. Hilo ni tatizo jamani, Mungu atusaidie sana. Anasema manabii ambao walikuwa ni wasemaji kwa Mungu, wao wamekuwa ni watu wa fitina.
Wametoa unabii wa uongo, wamefunika dhambi. Yaani hawakusimama kwenye nafasi zao japo walikuwepo. Kwa hiyo kwa macho ya nyama watu waliona nabii yupo, ila Mungu haoni nabii wa kumtumia. Ndio nikasema haina maana hakuwepo watu, walikuwepo kama sisi tulivyo, alafu Mungu anasema hakuna. Shida ni nini? Hawa manabii hawakukaa kwenye kweli, waliingia kwenye michanganyo, kwenye dhambi, kwenye tatizo. Matokeo yake wakabaki na cheo cha unabii, ila hawajabaki na walichotakiwa wakifanya. Yupo hayupo? Jamani, Mungu atusaidie sana. Hebu sema yupo hayupo. Tuwe hivyo hivyo, yupo hayupo. Jamani, tunaelewa jamani wapendwa hapo eh? Yaani yupo lakini Mungu haoni nabii. Anataka mpate kwa nabii, hayumo. Kwa hiyo kundi la kwanza la manabii walikuwepo, wenye majina makubwa, nabii, lakini hamna kitu. Mungu hakupata mtu. Kundi la pili ni mstari wa 26. Ni kundi la makuhani. Walikuwepo makuhani ambao wanasimama kuongoza huduma za madhabahu, kufundisha, kuongoza, walikuwepo. Mstari wa 26 anasema hawa makuhani wao walihalifu sheria ya Mungu. Maana yake walifika wakaivunja sheria ya Mungu, neno la Mungu wakalivunja, wakalipoteza wale neno la Mungu, yani wakaliweka pembeni neno la Mungu. Walichoendelea nacho ni kufundisha uongo, hawakufundisha kweli ya neno la nani? Neno la Mungu. Yaani ukweli haufundishwi tena. Maana yake wanaenda na watu wanataka nini, watu wanapenda nini, watu wanafurahia nini. Hicho ndicho kitu ambacho kikaingia kwa makuhani ambao Mungu aliwaamini kutoa fundisho. Lakini pia hawakuweka tofauti ya vitu vichafu na vitu vitakatifu, na wala hawakufundisha watu tofauti ya vitu vichafu na vitu vitakatifu. Kwa hiyo waliacha hayo mambo pembeni. Unajua, hii nikwambieni kitu wapendwa, ndiyo iliyokuja kuzaa kufuatilia sana imani nyingi za ajabu ajabu. Watu ambao hawataki kusema nini? Ukweli. Watu ambao wanaosikiliza watu wanataka nini, wanaofuatilia huyu wanapenda nini sasa. Kwa hiyo wanaenda kwa matakwa ya watu, hawaendi kwa kanuni ya neno la nani? La Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo ambaye Mungu anamtafuta ili amtumie ni mtu anayetafuta kweli ya neno la Mungu. Jamani, amina. Kweli ya neno la nani? La Mungu. Sio yule tu ambaye anapenda kufunikwa funikwa, ana makosa afunikwe funikwe, dhambi itwe makosa. Dhambi itwe dhambi. Jamani, amina. Yaani panga liitwe panga, lisiitwe kisu. Vita viwe hivyo. Maana yake kwamba tayari huyu mtu anakuwa akiendelea kuelewa ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Kwa hiyo kwenye kundi hili la makuhani Mungu hakupata mtu. Jamani, Mungu atusaidie. Yaani wapo, afu Mungu anasema sijapata nani? Mtu, ila wapo. Na majina yapo wachungaji, ila anasema sina mtu, nimekosa mtu wa kumtumia. Kundi la tatu, viongozi. Kundi la tatu, viongozi. Mstari wa 27. Nyakati zingine Mungu alikuwa anatumia viongozi kwa ajili ya kutengeneza mambo pia ya kiroho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye viongozi sura 20 mstari ule wa 27. Kwenye viongozi tena hakupata mtu Mungu. Kwenye viongozi anasema Wamerarua watu, hawana rehema, wanafanya kwa kujipatia faida. Yaani kila mmoja anatafuta faida yake, hakuna anayejali wengine. Kila mmoja anatafuta maslahi yake, kuharibu roho za watu. Kwamba anaposema hakupata mtu, viongozi walikuwepo. Pamoja na kuwepo kwa viongozi, Mungu anasema sipati mtu. Kwa nini? Tabia zilizo ndani ya maisha ya wale viongozi zimewakosesha sifa ya mtu ambaye Mungu anamtaka. Jamani, Mungu atusaidie sana. Tabia zilizopo ndani ya wale viongozi ziliwakosesha sifa. Sifa zilipotea za mtu ambaye Mungu anamtaka asimame atengeneze. Kundi la mwisho, watu wa kawaida, washirika, wananchi. Hapa ni kila mtu. Hili kundi na lenyewe lilikuwepo. Yaani tunahusika wote. Jamani, Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana atusaidie. Watu wa kawaida ambao sasa ni sisi sote, yaani huna uongozi wa aina yoyote, ndio maana yake hapa. Huna cheo chochote, sio nabii, sio kuhani, sawa, sio kiongozi. Wewe ni mtu nini? Ni mshirika au mtu wa kawaida. Na wewe ni kundi lilikuwepo. Kwenye hili kundi sasa lilikuwa na changamoto nyingi sana. Anasema dhuluma, udhalimu. Yaani hao watu walikuwepo lakini wamejawa na dhuluma, wamejawa na udhalimu, kunyang'anya watu vitu kwa nguvu. Yaani mtu ananyang'anya wageni, ananyang'anya maskini, ananyang'anya vitu kwa nguvu. Na wenyewe ile kundi lilikuwepo la washirika, watu wa kawaida lilikuwepo. Lakini pia kuwatendea jeuri wageni na kuwadhulumu maskini. Hili kundi la washirika au la wananchi wote sasa, jamii yote, na lenyewe lilikuwepo, na lenyewe pia Mungu akakosa mtu. Jamani, Bwana atusaidie. Mmeona haya makundi mangapi? Manne. Kwamba kumbe hasemi kana kwamba kulikuwa hakuna watu. Watu walikuwepo na shughuli zilikuwa zikiendelea na watu walikuwa kwenye nafasi zao, lakini pamoja na nafasi zao Mungu hakupata mtu ambaye anaweza kusimama. Kwenye kanisa ni lazima tufike mahali pa kuelewa sisi tuna wajibu wa kufanya, tuna namna ya kuishi inayoweza kusababisha Mungu atumie mmoja wetu kurekebisha mambo yaliyoharibika. Kama hata kuwepo, tutaendelea na maisha ya namna hii kama wenzetu. Maana yake ni kwamba Mungu atafika mahali kuona sijapata mtu hapa Bwiru wa kutengeneza palikoharibika. Jamani, Mungu atusaidie sana. Ni shauku yangu mimi na wewe kwamba kama walivyopatikana kina Esther, kama walivyopatikana kina Musa, kama walivyopatikana akina Nehemia, watokee watu leo Mungu aseme nimempata mwanamke pale, nimempata mwanaume pale, nimempata kijana pale ambaye akisimama mahali panabadilika, akiwa kwenye kwaya panabadilika, akiwa kwenye ibada panabadilika, akiwa kwenye uinjilisti panabadilika, akiwa kwa watoto panabadilika. Jamani, haleluya! Shida ni kupata mtu. Mnanielewa jamani wapendwa? Yaani kupata mtu kwenye eneo. Akipatikana mtu kwenye eneo, hakuna atakayeangalia mabadiliko yale. Kila mmoja ataona wazi tu kwamba kuna kitu kinafanyika pale. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tunatamani kwenye kanisa letu wapatikane watu watakao kuwa sababu ya matokeo makubwa kutokea kwenye taifa, kwenye kanisa letu la mahali hapa. Yaani Mungu apate watu, jamani, amina, apate watu wanaoweza tu kusema kwani mlango huo hapo, mkuu wa chuo shilingi ngapi huo mlango hapo, alafu anapachika mlango. Yaani amepatikana tu mtu, kwani hilo shilingi ngapi, anapachika tu. Yaani unashangaa vitu vinatokea tu, maana yake amepatikana mtu aliyeona jambo na akashughulika na nini? Na jambo mpaka likafanyaje? Likatokea. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana asifiwe. Kupatikana kwa jengo hili, kuna mtu alipatikana. Jamani, si ndio? Kuna mtu ambaye Mungu alimpata. Leo tuko wapi? Hapa. Sasa tusogee mbele kidogo. Tunajifunza nini kama kanisa leo? Hapa tuangalie mambo tunayopaswa kujifunza sisi kama kanisa kupitia maandiko haya sasa. Baada ya kuwasema waliotumiwa na Mungu ambao walipatikana kwa Mungu, baada ya kuelezea yale makundi ambayo yalikuwepo na Mungu akasema sina mtu. Sasa Mungu alikuwa anataka mtu wa namna gani ili amtumie? Jamani, Bwana asifiwe. Ili sisi kama kanisa tushikilie hapo kwamba na mimi nipatikane, isiwe Mungu akose mtu, kwamba mtu hayupo, apatikane, mimi nipatikane. Jambo la kwanza tunalojifunza, Mungu anamtaka mtu. Mungu anamtaka mtu msikiaji wa neno na mtendaji wa neno. Mungu anamtaka msikilizaji wa neno na mtendaji wa neno. Utanielewa vizuri. Mungu aliyemtaka mpate ni msikiaji wa neno na mtendaji wa neno. Ule mstari wa 26. Andika ule mstari wa 26. Lakini pia hiyo Ezekiel 22 tulikosoma nyuma pale mstari wa kwanza hadi wa 6. Ezekiel hiyo hiyo 22 mstari wa kwanza hadi wa 6 na ule mstari wa 26. Kilio cha Mungu hapa anasema watu wameihalifu sheria yangu. Jamani, amina. Watu wameivunja sheria yangu, wameliacha neno langu, wameacha msingi ambao nimeuweka wa neno langu. Wanafanya kwa akili zao, wanafanya matakwa yao, wanafanya kwa hisia zao, wanatenda wanavyojisikia. Wapendwa, mtu ambaye Mungu anayemtaka sio yule anayebaki na cheo alichopewa, title aliyopewa, uwezo aliopewa. Hapana, anachokitaka Mungu kwa mtu huyo ni mtu anayelisikia neno la Bwana na kuishi kwenye neno hilo. Huyo ndiye Mungu anamtaka asimame kuleta matengenezo. Jamani, haleluya. Kama mtu atapatikana lakini hafuati neno la Mungu, anaishi tofauti na neno la Mungu, huyo Mungu hawezi kumpata. Ameshatoka kwenye mwelekeo ambao tunapaswa kwenda nao. Jamani, Mungu atusaidie sana. Unaona jamani wapendwa? Yaani Mungu, niseme hivi, Mungu kama itakushangaza tutalifuatilia vizuri. Mungu hazingatii tu sana ile nafasi aliyokupa. Mungu anazingatia sana utii wako kwenye neno la Mungu, kwenye nafasi uliyofanyaje, uliyopewa. Narudia tena, Mungu tu si kwamba anazingatia nafasi uliyopewa. Wewe umechaguliwa mzee wa kanisa, wewe umechaguliwa ni kiongozi wa idara, mkurugenzi wa idara, mimi mkurugenzi wa idara fulani, mimi shemasi, mimi kiongozi fulani, mimi fulani, mimi fulani. Mungu haangalii sana ile nafasi aliyokupa, anaangalia sana utii wako kwenye neno la Mungu juu ya nafasi aliyofanyaje, aliyokupa. Maana yake ni nini? Usipokuwa makini, nafasi uliyoipata inaweza pia kukutenga na Mungu, ukabaki na cheo alafu Mungu huna. Jamani, Mungu atusaidie sana. Ukabaki na jina lakini matokeo ya kuwepo kwako hamna, ila title imebaki. Ndicho ambacho kiliwakuta wenzetu hawa. Jamani, Mungu atusaidie sana. Bado walibakia kuitwa nani? Makuhani. Lakini wameivunja sheria. Walibakia kuitwa manabii, wameivunja sheria. Walibakia kuitwa viongozi, wameihalifu sheria. Yaani maana yake Mungu anatutaka hivi sisi kusimama kwenye utii wa neno lake na nafasi ambazo amefanyaje, ametupa. Ile nafasi uliyoipata iwe sababu ya wewe kuwafikisha watu mahali Mungu anataka, sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Si kuwasababisha watu walie, kwa sababu ukiacha neno la Mungu utasababisha vilio kwa watu, manunguniko kwa watu, uchungu kwa watu, na ule uchungu hautaishia hapo, unaenda ngazi kwa ngazi. Jamani, Bwana tusaidie sana. Kama wewe ni baba ni mama kwenye familia, ukaiasi sheria ya Mungu, ukaliasi neno la Mungu, ukatembea nje ya neno la Mungu, maana yake kuna uharibifu unaingia kwenye nini? Kwenye familia. Jamani, Mungu atusaidie sana. Yale madhara yataathiri wengi pale na yataleta shida pale, na matokeo ya shida ile haitaishia hapo. Yaani kama ni watoto hawana utulivu nyumbani, baba hasira zimemkaa, hana kanuni ya neno, ana kanuni ya ukoo. Unanielewa? Amevunja kanuni ya neno la Mungu, anaendesha kwa kanuni za ukoo, kwa kanuni za kabila. Utashangaa. Ndio kama baba yangu ambaye alisema uruhusi kukaa jikoni, uruhusi kufanyaje? Kupika. Jamani, Mungu atusaidie sana. Lakini matokeo yake madhara yapo. Yapo. Yanaathiri na wengine. Kwa hiyo matokeo yake kupitia mzazi, wengine wana uwezo wa kupata shida kule, ila chimbuko lilikuwa ni nani? Kiongozi aliyetoka kwenye neno la nani? La Mungu. Kiongozi wa familia aliyehama kwenye neno la nani? La Mungu. Akasababisha maumivu kwa watoto, akasababisha majeraha kwa watoto, akasababisha vilio kwa watoto. Wale watoto na wao wakabeba yale maumivu, wakabeba yale majeraha, wakavishikilia mikononi, na wao wakapeleka kwenye mifugo. Akipita paka piga jiwe, akipita kuku piga teke. Kumbe ni kisasi kimetoka juu, kinakula mpaka mifugo ya ndani inapigwa mateke na watoto. Mtu alitoka, madhara yanapaka ngazi ya nini? Ya chini. Jamani, Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana atusaidie. Kwa hiyo tusipotii neno la Mungu na kutenda tunavyotakiwa, tunakosa sifa za mtu ambaye Mungu anamtaka. Tusipotii neno la Mungu na kutenda tunayopaswa kuyatenda, tumekosa sifa za mtu ambaye Mungu anafanyaje? Anamtaka. Jamani, tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo alichokikosa kwa hao watu, Mungu alikosa watu waliokaa kwenye neno, watu wanalotii neno, aliwakosa. Neno lilikuwa linasomwa, lilikuwa linafundishwa, lakini hawalitii neno. Kwa hiyo akakosa mtu. Jambo la pili tunalojifunza, Nafasi tulizopewa sio kigezo kikuu cha Mungu kututumia, bali anataka watu waliokusudia kutii neno lake. Nafasi tulizopewa sio kigezo kikuu cha Mungu kututumia, bali Mungu anataka utayari wa kulitii neno lake. Kwamba hiyo nafasi, tumepewa nafasi moja, nafasi ya kwanza kuokoka. Jamani, amina. Mtu anaweza akabaki na jina la kuokoka lakini hajaokoka. Jamani, Mungu atusaidie. Anaweza akabaki na nafasi ni ya kwamba ninasali kwa watu waliookoka, lakini hajaokoka huyo mtu. Kwa sababu kuokoka sio lile jina unalopewa. Kuokoka ni maamuzi ya kutembea na kuishi katika neno la nani? La Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaachia uwezesho sasa wa kuishi na kutembea kwenye lile neno la nani? La Mungu. Na hayo ni maamuzi anayopaswa awe nayo mtu, kwamba nafasi nimeipata, nitembee kwa utii na kwa unyenyekevu kwenye hiyo nafasi. Wanaonielewa punga mkono hivi. Jamani, tuko sawa? Unapopewa nafasi ya uongozi, sio kigezo kwamba hasa nimekaa sasa nitafanya. Unaweza ukakaa na usifanye, ila upo. Yule ambaye amekusudia kutii neno la Mungu na kutembea kwenye neno la Mungu, huyo ndiye Mungu atamtumia kuleta matokeo mahali alipo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kule kutembea kwake kwenye neno na utii wake kwa Mungu kwenye nafasi aliyopewa, ule unyenyekevu wake, kule kujituma kwake, kule kujitoa kwake kutasababisha Mungu amtumie kwa viwango visivyo vya nini? Vya kawaida. Ndio maana utashangaa huku panachangamka, huku pamezubaa, huku pako hivi, huku pako hivi. Na shetani ni yule yule, hajabadilika, na Mungu ni yule yule. Kwa nini haya yawe hivi? Kwa nini haya yawe hivi? Jamani, tuko pamoja wapendwa hapo eh? Tofauti inayokuja ni utii wetu kwa neno la nani? La Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma hiyo mistari kuanzia 26 hadi 29 utaona kwamba kigezo cha kukataliwa hawa wenzetu ni kutii neno la nani? La Mungu. Lakini nafasi walipewa, kama ni huduma walipewa, kama ni wokovu walipata, lakini namna gani wanatembea, namna gani wanaishi, namna gani wanafanya, inaamuliwa kwenye kutii neno la nani? Neno la Mungu. Wapendwa, niseme neno hili. Tunapoenda mwaka 2024, hebu kusudia mtu wa kulitii neno la nani jamani? Neno la nani jamani? Neno la Mungu. Mwisho, jambo la mwisho, dhambi inamuondoa mtu kwenye nafasi ambayo Mungu angetaka awe. Dhambi inamuondoa mtu kwenye nafasi ambayo Mungu alitaka awe na atende. Dhambi inamuondoa mtu. Kwa hiyo dhambi iliwakosesha wenzetu sifa ya kutumiwa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Dhambi iliwakosesha nafasi ya nini? Ya kutumiwa. Na hii ikachochea Mungu akaachilia ghadhabu yake juu ya watu, kwamba Mungu anapokosa watu wake, watu waliookolewa, anapowakosa kusimama kwenye nafasi zao, Kinachofuata ni nini jamani? Ni ghadhabu ya Mungu. Na ile ghadhabu ya Mungu ikitokea, wote tunapata madhara na ile ghadhabu ya Mungu, tuliopo kanisani na tuliopo nje ya nini? Ya kanisa. Ndio maana Mungu akimpata mtu anagairi mabaya aliyoyapanga. Mungu akimpata mtu anasababisha matokeo makubwa yatokee. Kwenye kanisa letu apatikane mtu ambaye Mungu atamtumia kwa mambo makubwa kwenye kanisa hili. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Nani atasimama mahali palikobomoka? Kumbuka nimesema unaweza ukaonekana upo lakini haupo. Kwa sababu kuwepo kwako sio ile sura inayoonekana. Kuwepo kwako ni ule utendaji wako unaoonekana. Utendaji wako udhihirishe kwamba kuna mtu yupo, kuna watu wapo, kuna watu wanafanya, kuna watu wanatenda. Tuone matokeo kwenye kanisa letu. Kila mmoja kwa nafasi yake aonyeshe ya kwamba yupo, aonyeshe kwamba yupo kwa utendaji. Tuone vitu vyetu vinakaa kwenye utendaji, kwa sababu watu wapo wanaoweza kufanya, na Mungu awaone afanye na watu hao, ili kwamba matokeo makubwa na ya kushangaza yatokee. Jamani, atusaidie sana. Wakati huu tutakwenda kwenye maombi mafupi sana. Ombi la kwanza, wewe ambaye hujaokoka na unahitaji kumpokea Yesu leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu sogea mbele niombe kwa ajili yako ili upatikane kwa Mungu.